Bana, kumekuwa na tetesi nyingi sana, especially na tetesi naweza kasema
Mm.
malalamiko, tuhuma kwa DJ Daddy.
Ehe.
DJ Daddy ni moja kati ya wana ambao wanapendwa sana na warembo warembo wa mjini hawa, tena ambao wameshaondoka, si umeelewa eh? Wanakubaliwa na warembo sana wa mjini, na hii story by the way sitaki kuisema hapa, lakini hivyo inasemekana hivyo ni mtu ambaye unazama sana DM na watu wanazama sana, sana DM kuja kwako kwa warembo wa mjini.
Eh. Eh. Eh.
Nafikia hatua kwamba watu wao, yani wapenzi wao wanakumind sana, na sometimes hivyo wanakuja DM kwako, wanakutafuta, wanatuma watu wakuchane kwamba bwana, hebu achana na manzi yangu, achana na wife wangu.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Hizo stories kwamba unapendwa sana na
Naweza ikawa ni kweli napendwa kutokana na vigezo, si unaona wenyewe babies wanapenda Wanyamwezi, handsome boy, anytime unanukia, kibunda chenyewe sio cha kudeidei, yani bado yani unyama.
Mnyamwezi, handsome boy.
So mimi nachoweza kukwambia, mimi sio mtu sana ambao nadili sana mademu eti kwa DM nini, sio michongo yangu. Mimi muda mwingi sana mimi nadili sana na kazi zangu. Mimi sina time yani, ni mchana nipo kwenye biashara zangu, kifika usiku nipo busy na mambo yangu ya DJ, mambo yangu ya dance, na ala saa 11. Saa 3 saa 4 nipo zangu town Kariakoo nafanya mitikasi zangu. Kwa hiyo hilo jambo naweza nikasema lina ukweli, labda wanakuta labda hivyo mabebe hizo wenyewe wananirukia, labda huko wamesearch simu labda madm wamefumaniwa huko nini na vitu kama hivyo.
Ma DM eh.
So sio mchango yangu kabisa mwanangu. Mimi ni mtu ambaye nafocus sana mimi na kazi zangu.
Na haijawahi kutokea hiyo mtu anakumind kwa sababu amekuta maybe message ama amehisi unatoka na bebe yake?
So
Haijawahi kukukuta hiyo situation?
hiyo station nishawahi kunikutaga moja hivi, yeah, hivyo, lakini nilikuja nilimuelekeza na uthibitisho nikamwambia sio mimi, ni wewe, ona vitu hivi hapa, labda ni mtu wako mwenyewe, labda ajaribu kukaa naye vizuri, vitu kama hivyo, yeah. Kwa sababu ukweli unajieleza, na mimi nishasema mimi ni mtu ambaye sidili sana na mademu, mimi nadili sana na kazi zangu, na ndio maana unaona kama hivyo harakati zangu zinaenda, so hivyo. Kwa hiyo ukija unaonyesha bwana, haya ona wewe mwenyewe utaona tu chat jinsi vitu vilivyo, mwenyewe utajua ah, kumbe mwana ana shida, yeah.
Kwa sababu inasemekana bwana Motamsanya za ndani, nakwambia wewe hapo kwanza mwanangu, achana dadi, nakwambia wewe.
Unaniambia mimi au dadi? Aya baba.
Inasemekana kwamba mwenetu ile trip yake ya China ile, kuna mtu alikuwa yuko nyuma, si umeelewa?
Kweli?
Yaani huyo mtu inasemekana kwamba yeye alitangulia China.
Aha.
Sawa, baada ya kutangulia China bwana akafanya mafekeche, matiketi nini, mavisa ya mchezo wetu naye aende China. Lakini mwana inasemekana kwamba anaenda China kwa kigezo kama cha kwenda kuchukua nguo nini kwa ajili ya biashara na vitu kama hivyo. Lakini inasemekana yule mtu, yani huyo bebe huyo ndo alimvuta ndugu yetu China. Alafu huyo bebe ni bebe wa mtu.
Yaani shortcut kwamba ni muuni nimeenda kujiuza. Au unasemaje Musaje? Asitie kona kona nyingi.
Bwana asizunguke sana.
Si unanielewa?
Asizunguke sana. Yaani kiuni kwamba yani sasa hivi watu wale wanaume wanajiuza ni kwamba muuni nimeenda kujiuza.
Asieleze story.
Yaani tafsiri.
Sasa si unanielewa ni kwamba ndo ulivutwa huyo na hiyo bebe ya mtu, alilipia kila kitu.
Hapana. Hapana, hivyo vitu havina kweli kabisa mwanangu. Havina kweli kabisa. Ila tu mimi nachojijua mwanangu, mimi niliforce ni katika issue zangu moja, nilianza kabla kwenye kuuza nguo hivi, mimi nilianza kuwa winga.
Yeah, na yeah, man.
Nilikuwa na mimi nakumbuka nishauzia sana vitu, nilikuwa kabla kuwa na duka yeye.
Okay. Of course sana nguo yeah.
Kwa hiyo nilijimeki kipindi nipo winga, lakini mimi dream zangu nilisema napenda nije nisafiri. Ushaona mwanangu.
Nikachukue mzigo mwenyewe.
Mwenyewe
Nikachukue mzigo mwenyewe kwa sababu mimi mwanangu ukiniangalia mimi uvaji wangu pia kuna vitu fulani ninavaji vitu fulani vya tofauti tofauti, yani ukiviona unaweza kujikuta kama machoni ndio umeviona first time, sijui ushaelewa.
tofauti yeah. Mara ya kwanza yeah.
Kwa hiyo nilitamani niende kule kwenye jikoni.
Yeah, man.
Yaani nikavisombe vya kutosha. Sijui ushaelewa. Sasa Mungu alibariki mwanangu, nimepata hela, sasa kwa nini nisijilipie tiketi mwenyewe nikaenda mzee wangu. Na mimi nafanya kazi, ujue mimi sio kingasti, ujue mzee nani.
Kwani shingapi?
Ujue ukimwongelea dadi umuongelei. Unamuongelea ni dadi dadi kweli yani. Yaani mimi na muonekano wa mtu akiniona hivi anaweza kusema hiki kibwana hiki kibwana ume fulani hivi kingasti, lakini mimi sipo huko kabisa.
Sio kingasti.
Sio shughuli zako.
Yaani sio shida zangu hizo mzee wangu. Mimi nahudumia.
Na hujai kuwa kingasti.
Sijawahi, nishakwambia mimi dream zangu mwanangu toka nipo mdogo, mimi ni mtu wa yani kukosa hela sijui eti 2000 3000 hivi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwanangu, napambana mzee wangu.
Okay.
Ukipambana mwanangu hela unapata, lakini ukileta zile gym nyingi kulamba lips, ndio utaitwa wale wale tu.
Kingasti.
Inakukata ukiwa wewe mwenyewe unapambana afu unafanikisha michongo yako afu watu wanakuwa wanaleta story kama hizo.
Kiukweli nisiwe muongo. Mwanzo ilikuwa hivyo vitu ni vinanikata kinoma. Afu sasa hivi sasa nilichokuja kujigundua natembea kama na principles za Bigi. Unajua Bigi hata umseme vipi yeye ajali, yeye anadili na maisha yake.
Maisha yake.
Sasa huyo ndo mimi sasa hivi.
Here we go.
Fresh Weekend.